Sandra yuko wapi?
Sandra yuko sawa tu dadi, lakini John aliniambia kuwa anampeleka hospitali.
Ina maana Sandra anaumwa? Na kwa nini hajaniambia?
Hapana dadi, Sandra haumwi, lakini John alisema anampeleka hospitali tu kucheki afya yake. Yuko sawa kabisa.
Kwa nini unazungumza hivyo? Hivi kuna mtu yote anaweza kwenda hospitali bila kuumwa? Eh? Hebu waulize wako wapi.
Dadi, niamini, haumwi, yuko sawa tu. Mbona hapo wote wametoka wako sawa tu, wote ni wazima, hakuna aliyekuwa anaumwa. Usiwe na wasiwasi, wote wazima.
Hata kama ustaarabu wako uko wapi? Eh? Nimekuacha hapo utizame nyumba yangu. Ili chochote kinachotokea lazima unipe taarifa.
Samahani sana dadi, hapo kweli nimekukosea kwa sababu sijakupa taarifa, lakini niliona haina maana ya kukwambia kwa sababu yuko sawa. Naomba unisamehe kwa hilo.
Sawa. Hebu niletee maji ya kunywa. Mimi natoka kidogo. Kuna mtu naenda kuzungumza naye.
Oh, sawa. Utarudi saa ngapi? Na nikuandalie chakula gani?
Tarudi jioni, lakini naomba uniandalie ndizi. Niandalie ndizi mzuzu, changanya na nyama. Chakula cha Kinyakyusa hicho.
Basi sawa, kuwa makini barabarani.
Okay.
Hospitali? Sandra na John kwani wameenda hospitali? Nini kinaendelea? Mbona hapokei simu? Kuna kitu gani kilichojificha ambacho mimi sikijui?
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
King, nimekuja hapa ili tuzungumze jambo moja tu. Unajua mimi ni baba yenu. Kwa hiyo kuna muda nakosea, kuna muda napatia. Kwa hiyo mimi kama mzazi nilikufuata wewe na nikahitaji wewe umuoe Sandra. Na nilipanga kusimamia ndoa yenu. Nilifanya hayo yote ili mradi tu Sandra na John wasiweze kuoana kwa sababu wao ni ndugu. Kwa hiyo nilitamani hata Sandra aolewe na mwanaume yoyote yule isipokuwa John.
Bado sijakuelewa unataka kumaanisha nini baba.
Ninachotaka kumaanisha ni kuwa kuanzia sasa nimesitisha mpango wa ndoa kati yako na Sandra.
Na najua unajua kwamba binti yangu Sandra hakupendi, na sidhani kwamba Sandra anaweza kuja kukupenda, sidhani. Ila leo kijana wangu, nimekuja kukuomba ombi moja tu. Kuanzia sasa nilitamani ukae mbali na binti yangu, ili binti yangu achague kile anachokitaka yeye.
Lakini baba, mimi bado sijaelewa maana yako hasa ni kipi. Au sijui ni kosa gani ambalo nimeweza kulifanya mpaka ukachukua maamuzi kama hayo. Sijaelewa maana yoyote ambayo imekufanya wewe ukazungumza maneno makubwa kama hayo.
John na Sandra ni ndugu, lakini hawajashare damu. Mama yake na John ambaye ni Semeni, aliyekuwa mke wangu mimi, kwa sasa mimi na yeye tumetalakiana. Kwa hiyo sio mke wangu tena. Undugu wa Sandra na John viliunganishwa kati ya mimi na mama yake John. Kwa hiyo kwa sasa niko mbali na Semeni. Kwa hiyo nataka kumwacha huru binti yangu achague kile kinachostahili, kwa sababu mapenzi ya kulazimishana yalikuwa ni ya zamani. Siwezi kutembea, siwezi kuhamisha moyo wa mtu. Nampenda sana binti yangu sana. Kwa hiyo kwa makosa niliyofanya sitaki tena niyarudie. Nadhani umenielewa kijana wangu.
Hivi baba, kabla ya kuja kwangu na kuongea maneno hayo, ulikaa ukatafakari? Eh? Kwa sababu jamii wewe itakuchukuliaje ikiwa upo tayari kumuozesha mwanao wa damu na huyu mwingine naye ambaye anakuita baba? Vipi kaka na dada wakaoana? Jamii itakutizama vipi wewe? Au umewaza kuhusu mapenzi, hujawaza kuhusu tamaduni zetu? Wewe ni baba, ulipaswa kusimama na kuweka misingi bora kwa wanao na kujua njia gani sahihi ya kuweza kuwazuia, sio kuweza kuwaozesha. Sijui kwako wewe unalichukulia vipi hili swala, na jamii itakubebea vipi na kukutizama vipi kama baba? Mume anakuita baba, mtoto anakuita baba. Wapi na wapi uliona wapi baba? Kwa wapi thamani yako ya baba?
Vizuri, uko sahihi mwanangu, uko sahihi kabisa. Lakini ukitizama kiundani zaidi, wale sio ndugu wa damu, hawajanyonya ziwa moja, lakini pia hata ukuaji wao hawajakuwa pamoja. Kwa hiyo John sio mwanangu wa kumzaa, nimemlea tu. Sijui nizungumze nini unielewe, lakini naomba unielewe kijana wangu. Ningekuwa naishi na Semeni mpaka sasa, nisingeruhusu ile swala litokee, lakini kwa sasa mimi siishi tena na Semeni. Kwa hiyo Sandra na John sio ndugu.
Baba, mimi naomba ungeondoka tu, wala sitaki tena kuendelea kusikiliza maneno yako, kwa sababu naweza nikajikuta ninafanya jambo ambalo nitakuwa nakuvunjia heshima wewe. Tafadhali naomba uende.
Nakuelewa vizuri sana, lakini mwanadamu unapaswa Usitoe maamuzi ukiwa na hasira. Nataka nikwambie jambo moja. Hata niking'ang'aniza uwe na Sandra leo na ufunge ndoa, lakini utambue kuwa kuna maisha badala ya ndoa. Ndoa yenu haiwezi kuwa salama, itakuwa na mitihani mingi sana. Nadhani kwa muda mfupi umeshuhudia ndoa yangu ikiwa na mitihani mingi sana. Kwa hiyo sitamani hata vizazi vinavyokuja vipitie mapito ambayo nimepitia mimi. Ndio maana najenga mema kwa watu wema. Nakuomba sana kijana wangu, sana. Mimi ni baba yako. Asante.
Wewe umefuata nini hapa?
Mbona upigia simu zangu upokei?
Kwani mimi na wewe si tushamalizana toka kipindi kile? Umekuja kufuata nini hapa? Au unataka kuniharibia kipedewa changu?
Nataka kujua Sandra na John wamekuja kufuata nini hapa?
Mimi sijamuona Sandra wala John, na sijui unaongelea nini.
Unasemaje wajaje hapa wakati nina uhakika wapo hapa? Mbona unataka kunichanganya?
Nimekwambia sijawaona. Hebu ondoka basi hapa. Au unataka kila mmoja ajue nini kinaendelea kati yetu mimi na wewe?
I don't care. Mimi siondoki hapa mpaka uende kuhakikisha umepata taarifa zao.
We chizi eh? Nakupa dakika moja tu. Naomba utoke hapa kabla sijakuitia mlinzi ajaje kukutoa kama mwizi.
Ndugu wa damu ni wale walioshare wazazi wawili, kwa maana ya mke na mume, ambao wamekutana kwa namna yao na wakakubaliana kwa jinsi yao, wakapata mtoto. Hawa ndio ndugu. Bwana Tano, kuna mahali unatakiwa usipate shida, kwa sababu kuna aina mbili za undugu. Kuna ndugu wa damu, kwa maana ya baba na mama ni mmoja, halafu kuna ndugu wa kushare ziwa la mama mmoja, na hii inajulikana kupitia vitabu vya dini, lakini pia kiculturism, kwa maana ya kwamba asili yako namna ilivyo inaweza ikawa imethibitisha kuwa huyu ni ndugu yako. Lakini tukienda kibiolojia, kuna vinasaba fulani ambavyo vinapita kwenye maziwa ya mama, ndio vinavyosababisha pia huyo mtu kuwa ndugu yako. Nadhani huu ndio undugu ambao tunauzungumzia.
Lakini mimi mke wangu nilimuoa akiwa na mtoto wa mtu mwingine, na huyo mtoto nimemlea mwenyewe na kumsomesha. Lakini sasa inawezekana huyo mtoto akamuoa binti yangu wa kumzaa.
Sasa wasiwasi wako wewe ni nini? Hiyo inategemeana na uhusiano wao.
Kwa maana hii, kama wana uhusiano wa damu, hiyo ndio shida. Lakini sasa Bwana Tano, wewe umechukua mwanamke, umemuoa, na huyo mwanamke ana mtoto. Inawezekanaje huyo mtoto kuwa ni damu yako? Inawezekana vipi? Labda tu kama pengine wangekuwa wamekuwa pamoja wakiwa wadogo mpaka wamefika umri fulani, na hiyo inaweza ikaleta shida kulingana na jamii iliyozunguka, ndio inaweza ikaleta shida. Lakini hakuna undugu hapo, sio damu yako yule. Kwa hiyo inawezekana kabisa vizuri kabisa na wakaoana safi kabisa bila shida yoyote, ndugu yangu, kama kuna kuoana, kama kuna mahusiano yoyote, pia ni vile tu nyewe wenyewe mnakubaliana, mama, baba na familia kwa ujumla.
Na vipi kama nimemwacha mke wangu, wao wawili wanaweza kufunga ndoa na wakaishi pamoja?
Unajua kinachonifurahisha, sijui wewe tatizo lako liko wapi au ugumu wa hili jambo liko wapi. Labda na mimi nikuulize swali. Hawa watoto wamekuwa pamoja?
Hapana, hawajakuwa pamoja. Huyu ambaye sio mtoto wangu ndo nimemlea mimi, lakini binti yangu nimempata hivi karibuni tu.
Kwa maana hiyo wamekutana ukubwani.
Ndio.
Hapo hapana ugumu. Manake hata jamii haiwezi kukushangaa. Na kibaiolojia hakuna undugu wowote. Hakuna mahusiano yoyote. Hata kiasili pia hakuna mahusiano yoyote. Hawa wanaweza kuwa mke na mume. Cha msingi, kaa chini na mama yake na mwanaume na mwanamke. Kaa chini na mama yake, kaa chini na baba yake, izungumze kifamilia, waruhusu watoto wafunge ndoa. Linawezekana kabisa, bila shaka. Ni kuondoe wasiwasi.
Sawa. Mimi niseme nashukuru sana ndugu yangu. Asante sana.
Karibu. Lakini usisahau kuniletea kadi bwana, na mimi nahitaji nijiunge kwenye hiyo.
Kwa nini unataka mimi nimpeleke kliniki? Si aende mwenyewe. Nimeshasema sitaki kujihusisha na lolote linalomhusu yule mwanamke. Sitaki.
Nisikize mume wangu. Kama vitu kuharibika, tayari vilishaharibika tangu ile siku ulipomtia wewe mwanamke mimba. Naomba tu sasa hivi tuishi kama watu wazima. Tuishi kwa amani. Nimechoka. Tuishi tu vizuri. Kwa sababu ninayeumia ni mimi. Mimi ndo ninayeumia. Sidhani kama kuna mtu mwingine anayepitia machungu kama ninayoyapitia mimi. Uliyenisaliti, bado mwanamke huyo huyo ukamleta ndani kwangu na nikakubali kuishi naye ndani kwangu, tena nikamlea yeye na mimba yake. Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza kuvumilia vyote hivyo? Ambaye ataweza kukubali mume wake azae na mwanamke mwingine na mwanamke huyo huyo aje aishi nyumbani kwake tena na mimba? Nikakubali kumlea mwanamke wako akiwa na mimba yake, na wewe mume wangu.
Hivi ulishawahi kukaa ukafikiria hata siku moja ni maumivu kiasi gani ninayoyapitia? Usizani kwamba siumii, naumia. Naumia. Ila mimi kama mwanamke najikaza. Najikaza Masailo, ili ndoa yangu isife. Najua unatambua kwamba nilikuwa na uwezo wa kuondoka bila hata ya talaka. Lakini kwa nini nimebaki? Ni kwa sababu najua na nathamini na natambua umuhimu wa ndoa, ndio maana niko hapa. Natamani mtoto wangu apate malezi ya pande zote mbili, Masailo. Na ndio maana nikakubali kuingia kwenye ndoa. Nikafunga pingu za maisha. Nilijua kwamba kutakuwa kuna changamoto, nilijua. Na ndio niko hapa nakubali kuzikabili. Usinione mimi ni mjinga Masailo. Hivi unadhani ni mwanamke wa aina gani ambaye anaweza kuwa kama mimi, eh? Au unadhani siumii? Unadhani siumii Masailo? Nakuomba Masailo. Nakuomba babangu, nakuomba. Peleke hospitali. Tofauti wangu wa mimi na yeye ni kwamba tu yule hujamweka hadharani kama mimi, ila yule ni mwanamke wako. Nakuomba umpende na umheshimu. Nakuomba mpeleke Masailo. Nenda.
Kwa nini unaongea maneno yote ya Melissa? Mimi naumia pia. Hata mimi sipendi haya yanayoendelea hapa. Sipendi. Ni kweli nimekukosea. Najua nimefanya makosa. Na najua ni ngumu sana kuelewa. Lakini usinitazame kama jicho la mtu ambaye sina maumivu. Naumia mke wangu. Naumia. Ni shetani tu alinipitia. Ni shetani mama.
Shetani. Basi kama ni shetani, shetani huyo ni wewe ambaye ulishindwa kuzuia hisia zako. Hivyo basi, naomba umpeleke. Nisikize Masailo, sio kwamba sisi wanawake hatuumii, tunaumia, ila ni vile tunajikaza ili kuzilinda ndoa zetu zisivunjike, lakini moyoni tunapitia machungu na maswaibu mazito mno mno.
Melissa, najua nimekukosea mke wangu. Hata mimi pia sipendi haya unayoyapitia. Naumia. Melissa, nakuomba unisamehe mke wangu. Nisamehe mama. Naomba unisamehe mke wangu.
Masailo, naomba tuishi kwa amani, tuishi maisha ya kawaida. Usizidi kuendelea kunikumbusha yaliyopita, kwa sababu unazidi kunipa machungu. Naomba tu umheshimu kama unavyoniheshimu mimi, na umchukulie kama mke wako.
I'm sorry Melissa. Najua nimekuumiza mke wangu. Naomba unisamehe sana. Naomba usiniache.
Sitamani kupoteza katika maisha yangu yote, Meli. Nakuomba mke wangu.
Nenda mpeleke.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu? Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Rudia.
07 17 04 80 48.
Au 0785736361.
Ehe, na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Lakini kama unataka kulipia bando lenyewe, tumia lipa namba na uhakikishe jina linatoka Christopher Ruoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga!
Tuondoke.
Samahani. Najua unajisikia vibaya mimi kuwepo hapa. Hata kama sisi wote tulifanya makosa, lakini mimi nahisi hii ndio adhabu yangu. Naamini Mwenyezi Mungu ameamua kuniadhibu kwa staili hii. Naomba unisamehe sana.
Oya we. Nisikilize, sawa? Iwe adhabu, iwe adabu, hiyo ni juu yako, mimi hainihusu. Nafanya yote kwa sababu ya mke wangu Melissa ameomba nikusindikize. Umeelewa vizuri? Kinyume na hapo nisingefanya. Na huko tunapokwenda usije ukaniongelesha neno lolote, lolote. Yaani kisa tuli umesema nitakacho kufanya. Hutakuja kunisahau katika maisha yako. Changanya maliga zako twende. Changanya maliga twende, semeni.
Sandra, wala usio na wasiwasi wa aina yoyote ile. Majibu yoyote yale yatakayotoka, usiwe na shaka nayo. Sawa? Unajua mimi nakupenda na nishakwambia hivyo. Kwa hiyo hicho hakiwezi kuwa kigezo cha mimi na wewe kutokuwa sawa au maisha yetu kutokuendelea. Sawa mama?
Sawa.
Shh. Nitizame usoni. Yatizame macho yangu. Nilikwambia nakupenda. Sandra, mimi nakupenda hata kama tusipo. Nilikwambia nakupenda.
Sandra, mimi nakupenda hata kama tusipopata mtoto. Hilo haliwezi kunifanya mimi nisikupende kamwe. Kwa hiyo usijisikie vibaya. Okay? Yeah. That my girl. Come.
Mr. John and Mrs. John, naomba mnisikilize kwa makini. Majibu yenu yanaonyesha kwamba Sandra huna tatizo lolote. Maana yake ni kwamba unaweza kutungisha mimba vizuri kabisa na unaweza kuzaa salama bila shida yoyote.
Kweli dokta?
Yes, ni kweli. Kizazi chako hakijaathirika na kitu chochote kile. Uko salama kabisa.
Samahani dokta. Naweza kuiona hiyo karatasi?
Bila shaka.
Ni kweli Sandra. Ni kweli.